Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password ya maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, mama mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tusome ili tujue, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Tuandae dawa kitaalamu, tuandae vizimba kitaalamu, tuandae dawa porini, tuandae vizimba vizuri kama vinavyotakiwa. Inshallah. Ukitaka kumhamisha mtu, mke na mme wagombane hadi waachane, na ikibidi hapo wapakimbie. Hii wanagombanisha hadi wanaachana, wanakimbia sehemu. Chukua chicha la panya, chicha la panya wale wa chini, kwa sababu kuna panya wale wanajenga machicha yao chini, wanapotaga watoto wanazaa watoto, majani yanabaki kule chini, yale ambayo sasa wameshataga watoto wameshalea wakaondoka, baada unayakuta yale majani chini kule. Chukua majani ya ndege, chicha la ndege ambalo walitotoa, chicha lolote tu ambalo ndege washatotoa wakamaliza kila kitu wakaondoka. Kisha chukua, nenda barabarani, utakuta watoto wanacheza, wale watoto wadogo wadogo. Sasa wamejengesha tu nyumba nyumba twao tule, halafu jioni ile wameondoka, imebaki ile miti pale wanachezea wale watoto. Chukua ile miti, ndugu yangu, hii ni kombora hatari sana nakupa, ifanye kwa nia njema ukiwa umeonewa. Baada ya hapo chukua mti wa sokwe, kitanda cha sokwe, kwa sababu sokwe sifa yake huwa harudi kulala kwenye kitanda alichojenga akaamka, harudiagi tena. Chukua mti wake original, usichukue tu miti ambayo unapewa na watu, hapana. Andaa dawa kitaalamu ili upate majibu sahihi. Dawa zote zako hizo utachukua na makaratasi, unaandika majina ya wale walengwa wawili, utaziweka pamoja zote dawa zako kwenye hilo karatasi. Kisha unakwenda chooni, unafunga kamba hivyo hizo dawa zako zote, hivyo vizimba vyako vyote viko humo, unaweka, unashika kwenye tundu la choo na kamba, huku lile linaning'inia, unanuiza manuizi yako, huyo ibilisi yuko huyo chooni aende kasambaratishe na nguvu ile ya wale hivyo viumbe vyote hivyo ambavyo vimetoka toka kwenye hayo machicha, au ni viumbe tayari inshallah. Baada ya hapo unachukua ile dude lako umelifunga. Baada ya hapo unachukua dude lako ambalo ulilolifunga, nenda kazike, nenda kafukie njia panda ambayo watu wanapishana, unaweza kugombanisha watu wapishane waachane. Zika hapo siku 7. Sasa siku ya 8 nenda katoe na karatasi lako vile vile, fika nalo liweke nje. Baada ya hapo utachukua moto, ukiweza utaenda kutupa pale kwa mlengwa, kata tu kamti kadogo katupe pale. Yani hii unachukua kidogo kidogo unatupa pale. Kama mtu yuko mbali unachoma kwa manuizi ile miti yote unaweka pamoja, unachoma kidogo kidogo. Ni hatari sana hii, haikupeshi. Ni siku 3 watu wanaachana. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Unapotaka kuchoma hii dawa usichomee ndani ya nyumba, subiri usiku, chomea nje pembeni kabisa. Weka moto kwenye kitezo, nenda kachome pembeni ya nyumba, huku ukinuiza manuizi yako ya kutosha kutokana na jinsi ulivyochukua vitu vyote vile. Inshallah watagombana, wataachana kwa muda wa siku 3. Ndugu zangu, kila kitu kipo duniani. Pesa iko duniani, dawa ziko duniani, elimu iko duniani, kila unachokitafuta wewe kipo duniani, isipokuwa elimu ndo shida watu hawana za kuviendea hivyo vitu. Hakuna akhera, kuna eti utaenda kutafuta akhera elimu, hakuna. Hakuna elimu ya kutafuta porini, hakuna. Elimu iko hapa hapa tunapoishi sisi, mazuri yote, pesa zote, dhahabu, sijui, hakuna ambacho unatafuta kikakosekana kwenye elimu. Kwa hiyo usoma ili ujue, usiwe mbishi. Viumbe wapo, njia zipo za kila kiumbe na taratibu zake na kazi na kadhalika. Inshallah.